Mbaya au ikawa nzuri na ukacheka na ukafurahi na ukaenjoy. Kwa hiyo ni tarehe 4 Ijumaa hii hapa, si mbali sana. Mwenyekiti wa Roho Mbaya Roho ya Kinyangalilo nitakuwepo pale. Kwa hiyo utaona hata kuanzia yule host mpaka wale comedians wote ni burudani ya kucheka tu vile vile. Doki atakuwepo, Steve Nyerere tuna hakika atakuwepo, Uncle Zumo, Ali kutoka Canada atakuwepo, Dogo Pepe, MC Pilipili atakuwepo, mimi King Mwalubadu mwenyekiti wa Roho Mbaya Roho ya Kinyangalilo, Roho ya Nzopata. Mlianza nyinyi tukafuata sisi. Tunaangalia hivyo. Unaona bwana. Na mimi nitakuwepo na special appearance.
Endelee.
Inauma jamani kukaa na huyu mtu. Inabidi uvumilie tu. Na tuna special appearance brother yangu hapa Haji Sunday Manara atakuwepo, Shaffih Dauda tunafikiria naye ni ambassadors ambao wanafanya kazi na Asas. Kwa na Tabu Mtingi. Oh, Tabu vile vile atafanya performance. Njemo, Juma Mchopanga watafanya live band, hip hop na The Spirit Band. Kwa hiyo we are 100% sure kwamba tunaleta burudani ya stand up comedy na Steve Nyerere na JB vile vile.
Steve na JB.
Asante sana Haji kwa kunikumbusha. Ni watu ambao watakuwepo kuja kutupa support, kuunganisha ile burudani ambayo itakuwa kubwa sana. Mimi story zangu mnazijua, zina uongo na ukweli. Zina uongo na ukweli. Hizi wiki mbili zilizopita kuna mambo mengi yametokea. Mimi mnanijua jamani, niko upande gani?
Hii rangi imekupendeza lakini.
Na nimeshasema kwamba kama inawezekana ibadilishwe. Kama kuna uwezekano hii rangi ibadilishie.
Ndio rangi official ya kampuni.
Eh?
Hatuwezi rangi official ya kampuni. Tukutaka tukutoe ubalozi. Tukupe kampuni nyingine ukatangaze miogo.
Brother, mimi sitasema chochote sasa hivi. Kwa naambia wana Iringa, nyanda za juu kusini, Kihesa, Mtwivila, Mwangata, Ipogoro, au sio bwana? Tukutane wanapa Ruhengo. Wanaga Asida, Kamwene. Asanteni sana. Naitwa King Mwalubadu Bi Kubwa Bi Bangladesh Jogora mjini, ambao mkera sana huyu. Mkera sana. Mkeraji wake
Mengi ya kuongea, nadhani tarehe inajulikana, tarehe 4 Ijumaa. Na waijui ni kweli, maana tulienda mkoa mmoja wakawa tumepanda vizuri na tumechekesha, tukamwita Barnaba aingie, watu wakasema tutake kwanza, tunataka stand up. Wakati stand up tushafanya. Mwambia bwana stand up si ndio hiyo comedy, tunataka stand up. Na watu wameshika chupa hawaelewi Kiingereza. Kwa hiyo neno la stand up limekaa fulani, ni kusimama, ni ucheshi wa kusimama wima. Kuna mwingine anaweza akakaa akawa anachekesha, lakini ile umesimama, umevaa vizuri na unatema tu maneno. Kwa hiyo tuelewane jamani, kusimama, stand up ni kusimama, lakini ni comedy tu ile ile. Naomba tu mje kwa wingi, tuondoe stress, maana sasa hivi mtu anaweza akawa anapiga suti tu anaongea peke yake. Neno la mwisho unasikia mkopo. Kwa hiyo naombeni mje kwa wingi, naombeni mje kwa wingi, mje kucheka. Sina mengi.
kampuni kama za Asas, Dailies, tunashawishi jamii iweze kunywa bidhaa kama hizi hapa. Huyu sio msanii. Unaona bwana? Lakini ni brand ambayo inaweza ikaishawishi jamii, ika-influence jamii iweze kunywa. Kwa hiyo na sisi tunapata umaarufu kupitia kazi zetu za kuchekesha. Watu wanapenda mpira, wanapenda kuangalia movie, wanakwenda kusikiliza, wanapenda kusikiliza music ya Bongo Flava, na vile vile wanapenda kutusikiliza sisi kwa sababu tunawachekesha. Matatizo yenyewe mwizi tu akiiba na kutana na tishu na nini, unafikiri kwa nini asije akacheka na sisi hapa? Sisi ndio tunawatoa watu stress. Maana kuna watu wengine hata kama kalewa hajalewa lakini bado ana stress tu vile vile. Kwa sisi kama entertainer, the best entertainer in the world ni comedians. Kwa sababu hatukufanyi unune, tunakufanya ucheke.